Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asilia Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Nina tatua matatizo ya watu, matatizo mbalimbali ya kimaisha na ya kiafya, yote ninashughulikia. Vile vile hata ya kiroho kwa uwezo na karama niliyopewa na Mwenyezi Mungu ninayatatua kwa sababu changamoto tulizopewa binadamu ni changamoto nyingi na ni changamoto za aina mbalimbali, na kila mtu ana uwezo au kipawa chake cha kujitoa kwenye zile changamoto. Kwa kuna wengine wanaweza kujitoa wao wenyewe kwenye zile changamoto, kuna wengine wanaweza kutegemea watu kuweza kujitoa katika zile changamoto. Si dhambi na wala si ubaya, kwa sababu kila binadamu Mwenyezi Mungu amempa kipawa chake na amempa kipaji chake cha kuweza kukabiliana na jambo linalotokea kwa mwanadamu mwingine. Kwa mimi naweza nikawa hapa na mimi nikawa nawategemea watu wengine kuweza kunitatulia shida nyingine za aina mbalimbali tofauti na hizi ninazo, huduma hii ninayoifanya mimi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ningependa niendelee kuwapa elimu mbalimbali zinazo matatizo mbalimbali yanayowakabili hapo, ili elimu mkawa nayo na nyie, ili mkaweza mkaitatua elimu, mkaweza mkatatua hizi changamoto kutokana na hii elimu ninayowapatia, kwa sababu changamoto zinazokukuta mpaka umtafute mtu mpaka ufanye nini, kumbe unaweza ukawa na tiba humo humo ndani, na hiyo tiba ikakusaidia, kwa sababu kuna watu wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa first aid. Sasa mara nyingi mimi ninachokitoa hapa ni first aid. Kama tatizo lako ni dogo, inaweza kuwa hiyo first aid ikakutoa kwenye matatizo moja kwa moja. Kwa hiyo ili usiweze ukapata changamoto, kwa sababu kuna changamoto zingine zinatatulika, lakini ili zitatulike kwa usahihi lazima pale inapotokea kuna kitu kifanyike ili iwe rahisi kwa yule mtu kuzitatua kwa wakati mwingine, kwa sababu inaweza kuwa ni usiku, inaweza kuwa ni mchana, inaweza kuwa ni asubuhi. Kwa hiyo kuna vitu ukiwa tayari una elimu unakumbuka kwamba niliangalia channel ya Dr. Chikalamoto, ili tatizo lililotokea sasa hivi ndio hili hapa, na hili tatizo alishanipa tiba. Sasa kama alinipa tiba, haina haja ya wewe kuhangaika kwa huyu huyu au kufanya nini au kujiuliza nitatuaje hili. Kwa hiyo hata mtu kabla ya kumchukua mtu kumpeleka hospitali, unatakiwa ujue vitu kwanza, linapomtokea jambo la dharura uweze ukalitatua, kwa sababu unakuta kuna watu wengi ambao unakuta kwamba tatizo limetokea, anakwenda anakwambia huyu mbona mmechelewa, mmemchelewesha. Lakini kumbe wewe kama ungekuwa na elimu, kile kitu kipawa nilichopewa mimi Dr. Chikalamoto umekishika, na wewe ile elimu niliyokupa kutokana na kipawa changu, ukajua ikitokea hii tatizo natakiwa nifanye hivi ili niweze nikamsaidia huyu, inakuwa wewe ni rahisi kuweza kulitatua hilo tatizo, afu baadaye ukawapelekea watu wakaweza kumsaidia yule mtu, kwa sababu vitu vingine vinatokea kutokana na vitu vibaya, mashetani wabaya, kama jambo ambalo halijaja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi wanadamu tunachokitatua ni kile ambacho kiko kwa uwezo wa shetani au kiko kwa uwezo wa mwanadamu, si kiko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jambo la uwezo wa Mwenyezi Mungu katika hilo dunia hakuna. Siku ambayo Mwenyezi Mungu ameandika tatizo hili limetokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye kuzuia, hata hakuna, sikudanganye mtaalamu yoyote. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilichokuwa nataka niwape ni elimu ya kwamba unapotokewa na jambo, kwa mfano unaweza ukakuta kuna watu wanadondoka chooni, wana paralyze, wanapata stroke. Sasa yule mtu kumchukua yule mtu mpaka kumfikisha eneo huduma ilipo, unaweza ukampoteza. Yani kunakuwa kuna riziki kubwa sana ya kuwapoteza hao watu. Kama hujampoteza yule mtu, anakuwa tayari anakuwa unamtia ukirema. Sasa unapotokea kwamba mtu kadondoka chooni au mtu kadondoka mlangoni, na akishadondoka anapata stroke. Kwa hiyo ili ile tatizo lisimtokee la stroke, au lisiweze kumtokea tatizo baya, kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye ili viweze vikamsaidia yule mtu kabla hajaenda kupata huduma kubwa zaidi, au hata kabla hujanipigia mimi simu nijakuelekeza kitu gani kingine cha kumpa tiba huyo. Lakini nakupa mimi hapa, ninachotaka kukupa wewe ni tiba ya kwanza. Katika nyumba zetu tuna vyoo vya namna mbalimbali. Kuna vyoo vya namna mbalimbali, lakini hii kitu nimeshafanya utafiti hata kwenye mnaoishi kwenye manyumba ya kifahari, mnaoishi kwenye nyumba ambazo zinakuwa zimekamilika kila kitu tuseme. Asilimia nyingi lazima utakuta kwenye, ukiwa unafagia kuna vumbi ambayo ni kuna mchanga. Sasa ule mchanga unaletwa na upepo saa ingine, au ule mchanga unatoka kwenye nyumba, au ule mchanga unaletwa na viatu. Kwa hiyo unapokuwa ule mchanga unapofagia au mfanyakazi wako, jitahidi ule mchanga unapokuwa unafanya usafi nyumbani, jitahidi uwe unakusanya vile vimchanga hata siku moja moja, unavihifadhi sehemu, kwa sababu ule mchanga utakuja kukusaidia. Mchanga wa chooni, vumbi la chooni. Kwa hiyo unapokusanya zile, jitahidi kuhifadhi sehemu, yani ikawe ni kitu tu, kwa sababu watu babu zetu wa zamani walikuwa wanaviweka vitu hata kama havijatokea tatizo kwa wakati huo, ili kije kimsaidie linapotokea tatizo. Kwa mfano wewe unapoishi kaa ndani na sumu ya nyoka, kwani wewe unaamini nyoka atakuja kukung'ata? Lakini unajua kwamba inaweza ikatokea dharura, nyoka akaja akaning'ata, au hata nge akaning'ata, au hata tandu akaning'ata, nikachukua jiwe la nyoka nikanani, ikanyonya ile sumu, tayari nikawa nimesha jipa nani huduma ya kwanza kabla ya kwenda kuchoma sindano za kuondoa sumu moja kwa moja mwilini. Kwa ule mchanga unapokuwa unakusanya, unapohifadhi sehemu, utakuja kukusaidia siku moja. Kwa hiyo mtu awe ni mtu, awe ni mwanamke au mwanaume au mtoto, anapodondoka chooni au anadondoka kwenye mlango, kwenye kizingiti cha mlango, wewe chukua ule mchanga moja kwa moja. Ukishachukua ule mchanga, chukua mafuta yoyote, chukua mafuta yoyote ambayo ni ya maji, ya uweka yachanganye, mpake yule mpake, ingiza kwenye pua humu, mpake kwenye viungo, kwenye mwili wake wote, kabla hujampeleka sehemu yoyote, mpake viungo vyote. Ina maana utakuwa umesha umsaidia. Kama alikuwa ana mazingira ya kupata stroke, itakuwa ni rahisi, au hata kama atakuwa umembeba tayari, utakuwa umetoa kile upepo, umemtoa yule jini mbaya, umetoa kile kimvuli kibaya katika mwili wake. Kama yule mtu ile stroke ni ya kulogwa, kama ile stroke ni ya kukumbwa na kitu kibaya, hiyo ni tiba ambayo itaweza ikakusaidia wewe kumuokoa yule, ili mradi yasiwe ni maradhi yanayotokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni maradhi ya uchawi, kama ni maradhi ya jini mbaya, hiyo ni tiba itakayokusaidia kumfanya yule mtu awe imara. Hata utakapompatia dawa nyingine anakuwa ni mwepesi wa kupona, kwa sababu utakuwa umeshampa huduma ya kwanza. Nimewaeleza ni mchanga au vumbi iliyopo chooni mtu anapopata stroke au mtu anapodondoka chooni au kwenye kizunguti cha mlango. Hebu changanya na mafuta yoyote ya maji, mpake huyo mtu mwili mzima. Baada ya hapo, alafu ndio huduma nyingine zitaendelea. Tutakuwa tumeshamdhibiti yule ni mnyama mbaya, uchawi mbaya, tutakuwa tumeshaudhibiti. Ina maana huduma nyingine itakuwa ni rahisi kuja kumhudumia. Kwa hiyo nafikiri ndugu zanguni, nilitaka siku ya leo niwape hiyo elimu ambayo ni elimu ndogo, lakini ni elimu ambayo ina manufaa makubwa kwenu nyie, ndugu zanguni, rafiki zanguni, wa channel ya Dr. Chikalamoto. Itawasaidia sana, itawasaidia sana katika maisha ya kila siku tunayokutana nayo. Kwa hiyo kikubwa ninaombeni tu muendelee kufuatilia chaneli yetu hii ya Dr. Chikalamoto, na msisahau kusubscribe chaneli hii, kwa sababu utakapokuwa umesubscribe chaneli yetu utakuwa unapata elimu kila siku. Elimu hizi nzuri zitakuwa zinakukuta kila siku. Kwa hiyo una subscribe, au kama utakuwa umekutana na changamoto kama hii, Mimi napatikana masaa 24, nipigie simu masaa 24, usiaijalishi uko wapi, nitakuelekeza kitu gani cha kufanya au nitakupa msaada wa ziada. Asanteni kwa kunisikiliza na endeleeni kufuatilia. Asante sana.